It has always been a place to heal broken hearts, unite neighbors, and remind people that despite our difference, we all belong to one Kenya. Mungu awabariki nyote. Ni mara ya kwanza tunajivunia kuwa Wakenya. Asante sana Bwana Mr. William Samoei Ruto.
Asante sana Daktari Hussein. Nafikiri sasa tujaribu kwenda haraka haraka kidogo. Nyanza, Salim, Sheikh Salim, tafadhali, na tuwe brief kabisa, hakuna speech ya kusoma tafadhali, si nyinyi ni maimamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Rais, nikusalimie tena, assalamu alaikum. Na ikiwa itifaki zote zimezingatiwa, Mheshimiwa Rais, mimi natokea Nyanza na yale maendeleo ambayo kwamba yako Nyanza, najaribu kutafakari ya kwamba wakati ilipokuwa tunapiga kura ya referendum ya kupitisha katiba, kidogo wakati ule mheshimiwa alikuwa upande mwingine, lakini tunakuja kugundua yeye ndiye ametekeleza hii katiba vilivyo, mpaka nashindwa alikuwa ameficha ndani. Ametekeleza vizuri sana, kwa sababu ule ujenzi unaendelea kule. Nikija ndo ile maana halisi ya nembo ya wheelbarrow naiona kwenye njia, kila nikipita naona wheelbarrow kubwa kubwa. Yale maendeleo ambayo kwamba yako na yote yanaendelea. Hiyo barabara inayokwenda Mau Summit ni Nyanza, inaelekea Nyanza huko. Kwa hiyo kutakuwa na maendeleo makubwa. Ombi moja Bwana Rais, sisi Waislamu wa Nyanza tuko na shule ziko nyingi Nyanza, na unajua Nyanza ni watu wanapenda kusoma, lakini katika shule zetu kuna kitu tunakosa kidogo tu, nacho ni kufundishwa masomo ya Kiislamu ndani yake kwa ukamilifu. Tunaomba Mheshimiwa Rais kupitia tume au ile tume ya kuajiri walimu, kama unaweza kutuwekea kila shule, sana sana senior schools, utuwekee mwalimu wa IRE, mwalimu wa IRE kila, hata kama hiyo shule haina Waislamu ndani, kwa sababu watoto wetu si Waislamu lakini wanasoma CRE. Kwa hiyo tunaomba hiyo Mheshimiwa Rais. Alafu Nyanza ni sehemu ya kilimo, unaweza fanya namna. Tuko na mchele Ahero, tuko na ndizi Kisii, kila mahali. Wewe ni mtu wa mchapakazi, consider hiyo. Na mwisho kabisa ni ombe kwamba kijana aliyekuwa akitoa shairi kwamba Mheshimiwa, hii dini ni nzuri, ikiwezekana ingia ndani na ujiite Salim kama mimi, alafu na Waislamu wote wakufanyie kura inshallah. Jazakumullahu khairan.
Shukran Salim, lakini Salim alisahau kusema Kisumu nayo kuna samaki, si ndio? Na inaona rais amechangilia zaidi kwa ufugaji wa samaki, mpaka kuna whole ministry ya inaitwa Blue Economy. Sasa and Rift Valley, Sheikh Cheruiyot Maritim, tafadhali. One minute, eh?
Your Excellency, Dr. William Ruto, all the leaders and the Muslim leaders, Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Our Mheshimiwa Rais, my name is Cheruiyot Maritim, lakini hao masheikh kama vile wewe unapandishwa majina, wakanipatia jina kutokana na wewe, wakaniita serikali, sababu natoka huko sehemu tunatoka pamoja. Kwa hivyo, Your Excellency, on behalf of all these Muslims and all the Muslims in Kenya, I'm inviting you to become a Muslim.
Your Excellency, on your speech siku moja ulisema when you retired in politics utakuwa evangelist, lakini tumepatana na wewe leo, inshallah utakuwa evangelist wa Kiislamu. Your Excellency, kwa Rift Valley ama wa Kalenjin, I think I'm the first person nimesoma Islamic law na nikamaliza. Kwa hivyo inshallah nitataja maneno mawili about our region, that is Rift Valley. Your Excellency, kwa sababu wewe unafanya maendeleo sana Rift Valley, Northeastern, nataka Mheshimiwa Duale pia angalie Rift Valley. We need, because you are the minister for health, we need a very big hospital courtesy of you in Rift Valley. And then another issue, Your Excellency, I want to let you know that us as Kalenjin and some Kalenjin scholars, we have tried to translate the Holy Quran into Kalenjin language, and very soon, inshallah, you will receive your copy. Your Excellency, the last issue is that in Rift Valley we have a problem about lands. Waislamu wanakuanga na shida ya malands. For example, pale Naivasha kuna shamba ya Waislamu eka 6, na hiyo shamba inafaa ikuwe wakfu, lakini kuna watu ambao walikatalia. Tunaomba uingilie, uongee na watu wa lands, Waislamu wapate hiyo land. Alafu kitu ingine, Your Excellency, ni kwamba every market that you are building, tunataka mahali ya msikiti, especially in Rift Valley. We need a space for mosque. Otherwise, Mr. President, ukaigero ako inshallah ko inye ko ing'atip makineti ng'alek chechang. We are praying for you. Muslims are behind you, and that is the fact. And also the fact, sababu nilisoma ng'ambo, Mr. President, ni kwamba wanafunzi when we were outside walikuwa wanajua ya kwamba the best president in Africa is Dr. William Samoei Ruto. I'm very proud of you, Your Excellency. Ko ng'alek alak komanetin siker ki ak iker kit nenyolchon. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kongoi, Kongoi Maritim, and huyo ni Maritim. Maritim actually is actually he has and he has learned Sharia law. He is one of the people who will contribute a lot to the development. Now, and next tunaenda Northeastern, Mzee Abdisalam Mohamed, na tafadhali tukisema dakika moja ni dakika moja tafadhali, eh? Tafadhali. Si wote tuko kwa mambo ya masaa. All right.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Your Excellency, my name is Sheikh Abdussalam Sheikh Mohammed from Garissa. I'm very proud to be here with you and all the ulama, all protocols observed. My minister is just here, which is a proud moment for all of us here, Your Excellency. Your Excellency, Muslims or Islam is the oldest religion in Kenya. In fact, Islam came to Kenya around the 6th century. And we are about 25% at least, if not more. And we are found in every region and every community of this republic. Your Excellency, I'm giving that background kwa ajili kuna wengine wanafikiria Waislamu kama ni wageni. Waislamu sio wageni katika nchi ya Kenya. Nilisema ni wengine, sio wewe rais, tunakuamini. Your Excellency, nitakurudishia shukrani kwako na wenzangu, naona hawajataja maneno kidogo. Shukrani kubwa ni mambo ya kipande na passport.
If there is anything that has restored the dignity of the Muslims of this country, is the removing of that discriminative vetting. I remember, and my minister may know, some 30 years ago, there was an old man called Ma'alim Juma Abdi, who was my director. Allah yarham alayhi. He was about 60. He comes from Machakos. Just because his name was Juma Abdi, and he wanted to apply for passport, he was told to bring his grandfather's birth certificate, I don't know, or his mother's birth certificate. An old man of 60 years from Machakos. That much, Your Excellency, things were bad. In fact, many of the young people were applying for identity card using their aunts and uncles and other people simply because they could not be accepted. So that is the extent to which you have restored our dignity and you have helped the people of Kenya. Tunasema asante sana. Your Excellency, msaada wako kwa projects ya Kiislamu, kama ni misikiti, kama ni madrasa, kama ni nini, si tunajua? Ah? What touched me, Your Excellency, you went to Kisumu na ukafuturu na Waislamu wa Kisumu, nafikiri wako hapa, na wakakueleza habari ya msikiti yao ile Jamia. And we read from the press, I don't know, that on the spot ulisema nitawapatia milioni 20 mwanze naye. Who can do that? Si ndio? You went to Banisa, the Imam talked to you, just I think alikuwa anaomba. Baada ya maombi akasema ni msikiti yetu iko na shida na nini na nini, ngapi hiyo? I think on the spot uka. Eh? So Your Excellency, that's quite exceptional. Ni jambo la busara sana na tunasema asante sana. Your Excellency, mambo ya awarding ya charters to Muslim universities, we have been crying about that for many years, and now it is on board. The opening of the Consul General in Jeddah, I think that was something very also special to the Muslims. The revival of the Waqf Commission, which I think the recruitment process is ongoing, Your Excellency, was stalled for many years. Kwani mupige makofi kwa rais nyinyi namna gani? Your Excellency, mambo ya appointments of Muslims wametaja. Kuna recruitment ya walimu katika sehemu yetu ambao tulikuwa na shida sana, umeaddress. Kuna instructions ya kuoperationalize maneno ya duksi na madrasa. Your Excellency, that is also quite outstanding and Muslims are very appreciative. Na ombi tu kidogo walisema ni habari ya tunataka more dialogue with the Minister of Education ili tuweze kuona tunaweza kusuluhisha namna gani yale mambo madogo madogo ambayo hapo na pale. Your Excellency, ni mambo ya your political will and support and position ambao wali barabara hiyo ya Isiolo mpaka Mandera. That is quite outstanding for us. And then, Your Excellency, now my sheikhs are here from Northeastern. Maybe for a second, I want them to stand. The sheikhs from Northeastern, please. Walimu wetu kutoka Northeastern. Tafadhali dakika moja, wherever you are. One minute. Your Excellency, hebu angalia hii maneno. These are your people. Asanteni sana, asanteni sana. One minute, one minute. Asanteni sana. And Your Excellency, and these are actually great friends of our Minister Duale. And by extension, they are your friends. And they are ready for anything. So, naona kidogo wakati ndio imetukaza. What I want to say at the end of it, Your Excellency, ni kwamba tuna imani na wewe. Shida zetu unajua zile za sehemu tumetoka Northeastern, maji, barabara, sitima, mambo mengi sana. You are aware, you are on board. And therefore, we just want to remind you about that. But there was only one request by the religious leaders is about appointments. Appointments ambao umefanya mingi, lakini kidogo saa ingine wanaona Archbishop moja amewekwa hapa kwa EACC, moja kidogo hapa amewekwa NIC, NCIC, moja hapo. Sasa wanasema tunataka sheikh moja au mbili pia waonekane, si ndio? Hati, asante sana. So kumaliza, Your Excellency, kumaliza, nataka tu kutoa hakikisho vile wengine walisema ya kwamba you are not a lesser president. You are, if not equal, you are better. You are better. And therefore, kama wengine walipata miaka yao 10, kwa nini Rais Ruto anyimwe hiyo miaka 10? There is no reason at all. He has all the rights. Kwa hivyo sisi nafikiri, Your Excellency, that is our position. We will stand with you and do everything within your means. Na Waislamu tumechukua hiyo ahadi. Hebu tuoneshe. Ya ayyuhalladhina awfu bil uhud, si ndio? Tutimize hiyo ahadi inshallah. We will be meeting Your Excellency, because this is a very big crowd. We want you, when you come to the regions, now we see you in a more closed in-house way and we can talk about the details. So thank you very much for giving us this opportunity, and we wish you all the best.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, Sheikh. And please, and poleni, unajua tunatembea na wakati na Uislamu inaongea mambo ya wakati, si ndio? Lazima we have to be, lazima tujue wakati inaendeleaje, sawa? Sasa namuita Coast, namuita Coast Sheikh Abu Qatada, tafadhali dakika moja, na hakuna speech ya kusoma please. Abu Qatada. And maoni yote Your Excellency, maoni yote tumeichukua na tumeweka kwa document moja, itakuwa inasomwa hiyo document. Shukran.
Bismillahi rahmani rahim. Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto, viongozi wa serikali, waheshimiwa mashekhe na maimamu na wageni wote mlioalikwa, assalamu alaikum warahmatullah. Mheshimiwa Rais, dini yetu inatufunza kushukuru. Anasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, yule ambaye kwamba hana tabia ya kushukuru watu hawezi mshukuru Mwenyezi Mungu. Na ili ushukuriwe, Mheshimiwa Rais, ni lazima ufanye jambo linalostahiki shukurani. Na sisi kama viongozi wa kidini tunasema kwa hili jambo ambalo kwamba umelifanya siku ya leo, jambo la kihistoria, haijawahi tokeapo mashekhe kutoka kaunti 47 kila pembe ya Kenya kualikwa namna walivyoalikwa siku ya leo katika Ikulu. Twasema shukrani rais wetu. Rais, tumetumwa na hawa viongozi na waloko nyuma yetu tunawaongoza. Kuna mambo mawili matatu nitakuomba kwa niaba yao. Binadamu anaishi na kuonjwa na Mwenyezi Mungu. Leo yuko mzima, kesho ni mgonjwa. Wagonjwa wanapokuwa hospitalini wanahitajia watu wa kuwatembelea na kuwazungumzisha na kuwapa maneno ya kiimani. Twakuomba Mheshimiwa Rais, hawa viongozi wa kidini waandike full time, wawe wakitembelea mahospitali wakiwahubiria wagonjwa ambao kwamba wako mahospitalini. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, CBC hatuipingi, tunaiunga, lakini kwa upande mmoja au mwingine imeathiri masomo ya kidini, imeathiri CRE, imeathiri IRE, imeathiri HRE.
Tutakuwa na madaktari, tutakuwa na mainjinia, lakini hawatakuwa na maadili. Watakuwa marubani, lakini watakuwa hawamjui Mwenyezi Mungu. Tuipatie nafasi, especially wakati wa holidays, wapate kumjua Mungu wao ni nani. Mheshimiwa Rais, nyuma yetu tuna maustadha akina mama, wao wana akili, wana mchango mkubwa kwa jamii. Kama ulivyotuita sisi mashehe, tunakuomba wakumbuke na wao maustadha, uwaalike vile vile kama ulivyotualika, kwa sababu tunadaiwa kama mashehe na waliambiwa kuwa hii ni function ya maimamu. Tunawaombea na wao wapate nafasi ya kutembelea Ikulu. Mwisho, Mheshimiwa Rais, hawa viongozi wa kidini wana mchango mkubwa kwa hili taifa na kwa jamii. Kuna wale ambao kwamba toka wazaliwe wanaongoza maombi wakielekea Mecca, lakini hawajawahi kutembea katika mji wa Makka. Na kuomba Mheshimiwa Rais kwa heshima na taadhima, kwa kila kaunti ukichukua mmoja wawili wasimamie safari ya Umra, hatutakusahau kama viongozi wa kidini. Ama kuhusu uongozi na changamoto nayopitia, nitamaliza na kisa kifupi. Kuna siku mwalimu alikuwa na mwanafunzi. Mwalimu akataka kumfahamisha mwanafunzi, huwezi ridhisha watu wote, lazima kuna wengine wapinzani. Akamwambia, njoo mwanafunzi wangu. Akamchukua punda wake, twende. Wanatembea wote, wanatembea na punda anatembea. Watu pembeni wakasema, hawa mbona hawatumii akili, wako na punda, badala wapande wote wasichoke, wanatembea. Mwalimu akamwambia mwanafunzi, umesikia? Haya, tupande punda. Wakapanda punda, wanaenda. Watu wengine wakasema, hawa watu hawana huruma, wanamuumiza huyu punda. Umesikia? Mwanafunzi akasema, nimesikia, lakini mimi ni mwanafunzi, wacha nishuke, wewe ustadhi wangu bakia juu. Mwanafunzi anatembea, wakifika mbele, huyu mtu mzima hawezi hurumia mtoto mdogo. Haya, wacha mimi nishuke, panda wewe. Amepanda mwanafunzi, wakifika mbele, salala, watoto hawahurumii watu wazima. Akaja akamwambia, huwezi ridhisha watu wote. Mheshimiwa Rais, kwa serikali yako tumeona maendeleo. Mwenye macho haambiwi tizama. Hii vita unapigwa, hawatoacha kukupiga, lakini tumeona maendeleo yako, na hatusemi two term, tunasema long term.
Jazakallahu khair Abu Qatada, tumesema long time. Sasa nataka nimwalike Sheikh Ramadhan Mwangi kutoka Central Province. Yeye ndio anatuwakilisha kule Central Province.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mbio mbio Mr. President, waheshimiwa nyote, maimamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Rais, la kwanza halijatokea kwa Waislamu nchini. Tulikuwa tukiishi kama jambazi, Sheikh. Waweza toa khutba usikiwa umeingizwa Subaru, umepotezwa. Kama kuna wakati Waislamu wametulia na wana amani, ni huu wakati katika kiti chako. Mambo ya abduction, mambo ya kupotezwa ilisha haijapatikana, tuna huru. Na jambo la pili pia, maimamu wengi ni wazee wa nyumba kumi hapa hivi. Nafikiri jana mlipokea something. Wale walipokea inueni mkono. Mimi rais nilipokea jana ba. Nimesema hata sina message ningekuonyesha, iliingia. Makuu ambayo kwamba ningetaka kuzungumzia, Central Province kuna shida katika misikiti yetu. Misikiti mingi ya Central haina title deeds. Na Central Uislamu haukuingia jana wala juzi. Uislamu uliingia over 100 years ago. Kuna msikiti wa Murang'a wa 1901 hakuna title deed, na katika maeneo ya Waislamu mengi ni vitongoji duni mijini. Why don't you put affordable house katika zile sehemu, Mr. President? Kuna Maragwa mjini, kuna Murang'a mjini, kuna Kutus mjini, kuna Embu Dallas, kuna Embu Majengo, kuna Meru Majengo. Hizi zote ni sehemu ardhi kuu ambayo kwamba zatumika. Alafu likubwa, Mr. Rais, pia ningejaribu kukukumbusha ya kwamba sisi kama Waislamu katika maeneo ya Central hatuna wawakilishi, we are minority. Hakuna ukienda county assembly ya